Kwanza kwa majina naitwa Lioba Ramadhani ya Mlinga, diwani wa kata ya Pemba Mnazi. Leo tarehe 26 mwezi wa 6 nilikuwa na ODC ya dharura, na hii ODC ilitokana na sitofahamu ya baraza letu la ardhi la kata ya Pemba Mnazi. Wenyewe kwa wenyewe walikuwa na matatizo yao ya ndani, walikuwa wakubaliani katika maamuzi yao. Lakini leo tuliwaita kwa lengo la kujenga ili waweze kufanya kazi pamoja, na kwa kweli wamefunguka, na tumewasihi kama ODC ya kata watende kazi pamoja ili kuondoa sintofahamu kwa wateja wao. Tulichokibaini pale ni taarifa haziwafikii sahihi wajumbe wa baraza la kata kutoka kwa katibu wa baraza. Lakini katibu wa baraza amekiri tatizo hilo na ameahidi kufanya kazi pamoja nao. Na sisi kama baraza la ODC la kata Pemba Mnazi tumeamini sasa wanakwenda kufanya kazi pamoja na watu wetu watapata huduma pamoja. Tumewasihi tajiri na maskini wote wana haki katika nchi hii. Kwa hiyo hata kama tajiri anaonekana anataka kutapeliwa, maamuzi yasiwe tofauti kwa sababu tu eti huyu ni tajiri, hapana. Lakini pia hata maskini pia ana haki, atendewe haki zake za msingi. Isije ikatokea kwa sababu tu mtu fulani ana hela eti tajiri, haki ikahama kutoka kwa maskini kwenda kwa tajiri. Naamini baraza wametuamini na wametuahidi kufanya kazi kwa weledi. Na mimi naamini naanza ziara katika kata yangu, haya matatizo yote ya ardhi tunaondoa moja baada ya nyingine.
Naitwa Ahmad Amri Moja, ni katibu baraza la usuluhishi kata ya Pemba Mnazi, ambapo leo muda mfupi uliopita tulikuwa katika kikao cha ODC, na kikao hicho kilihusu utaratibu na utendaji kazi wa baraza la usuluhishi kata ya Pemba Mnazi, ambapo viongozi wenye viti wa serikali ya mtaa, mitaa yote 15 na watendaji kadhalika, mheshimiwa diwani na makamu diwani walikuwepo katika kikao hicho na kuzungumzia taratibu mbalimbali kutokana na mienendo ya baraza katika namna ya usuluhishi wa migogoro, ambapo palikuwa na tuhuma ndogo ndogo mitaani kulingana na utendaji kazi, lakini kwa bahati njema yameweza kuzungumzwa kinagaubaga, yale yaliyo kasoro katika baraza yameweza kuelekezwa na kuwekwa sawa, na baada ya hapo kikao kimefungwa katika hali ya usalama. Na hapo baada ya utaratibu huo baraza tunaendelea na taratibu zetu za kuendesha usimamizi na harakati zetu za usuluhishi wa migogoro kama ilivyo kawaida, kwa kuzingatia misingi ya sheria na kanuni za mabaraza ya ardhi ya usuluhishi wa migogoro yaliyoko kote Tanzania bara. Asanteni sana.